Wanadamu wana ukomo, yeye wa milele. Jina lake ni ngome. Ninasikia raha napoliimbia jina la Yesu. Kunja ngumi namna hii, kama yule kaka pale namuona anaburudika ndani ya jina la Yesu. Wewe, isingekuwa jina la Yesu, historia zetu zingefutika, makaburi yetu yangesahaulika. Asante Yesu, asante Yesu, haleluya.
Umetukuka dunia yote, umeviponya vizazi vyote, umeketishwa mahali patukufu.
Umeviponya Yesu, umeketishwa Yesu. Yo, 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 yo. Jina lako, inua mikono kwa Yesu, kaka pale nyuma wewe.
Jina lako limeinuliwa, sifa zako zimevuma sana, wastahili hata kuabudiwa.
Umetukuka Yesu.
Umetukuka dunia yote, umeviponya vizazi vyote, umeketishwa mahali patukufu.
Exalt Jesus. Yeah, you are our healer. You are so great, God. Ay, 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 ay.
Jina lako limeinuliwa, sifa zako zimevuma sana, wastahili hata kuabudiwa.
Inua mikono juu kwa Yesu. Wale tuliokaa kwenye tenti pale, tenti la pale nyuma, inua mikono wewe. Kila goti litapigwa mbele zako Yesu, na ulimi utakiri mbele zako kwamba Yesu ni Bwana, kwamba Yesu ni Bwana, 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 ni Bwana. Haleluya. Sauti ya kwanza waimbe Yesu.
Atukomboa katika shida, atukomboa katika tabu, atukomboa katika shida, atukomboa katika tabu, atukomboa katika shida, atukomboa katika tabu,
Sauti ya pili waseme, sauti ya tatu waimbe, sauti ya nne na useme sasa. Huyu Yesu. Makutano na praise choir tuimbe. Huyu Yesu, tupaze sauti tuseme tena.
atukomboa katika shida, atukomboa katika tabu, atukomboa katika shida, atukomboa katika tabu.
Come on. Karabu jajujawe. Sasa sisi walala. Piga kelele, ruka kidogo namna hii. Are you ready to jump? Everybody jump! Everybody jump! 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 Shout hallelujah! Woo! Inua mikono juu.
Umetukuka dunia yote, umeviponya vizazi vyote, umeketishwa mahali patukufu.
Umeviponya Yesu. Umeketishwa. Jina lako Yesu.
Jina lako limeinuliwa, sifa zako zimevuma sana, wastahili hata kuabudiwa.
Sifa zako zimevuma sana. Wastahili Yesu. Wapi mzee wangu Sande? Ai!
Umetukuka dunia yote, umeviponya vizazi vyote, umeketishwa mahali patukufu.
Haleluya. Inua mikono tena juu. Tena juu ya hapo. Wale tulio kwenye tenti hili, inua mikono wewe.
Jina lako limeinuliwa, sifa zako zimevuma sana, wastahili hata kuabudiwa.
Wewe, inua tena wewe. Hey, uzima ulio nao ni zawadi wewe. Acha kiburi, inua mikono. Hey, jina lako.
Umetukuka dunia yote, umeviponya vizazi vyote, umeketishwa mahali patukufu.
Wow, wow, wow. Umeketishwa. Haleluya. Moto umewaka. Sifa za Yesu.
Jina lako limeinuliwa, sifa zako zimevuma sana, wastahili hata kuabudiwa.
Sifa zako zimevuma sana. Sango uko wapi Sango? Nataka upige kelele. Piga vigelegele. Tena tena. Tikisa namna hii. Tikisa tena. Tikisa tena. Tikisa tena. Tikisa tena. Umetukuka dunia yote. Umeviponya vizazi vyote. Umeketishwa mahali pa utukufu. Mungu abariki sana, ongeza tena makofi.
Utabakia kutukuzwa, utabakia kuabudiwa. Tunakuamini kuone jioni ya leo. Thibitisha uwezo wako Bwana Mungu wa majeshi, thibitisha nguvu yako, thibitisha uwezo wako Baba yetu wa kweli. Asante, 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 asante. Baba Yetu mfalme mwema sana, sifa zako ni nyingi, hata tungeanza asubuhi hatutamaliza. Uzima tulionao ni sifa zako Bwana. Tunakushukuru kwa ajili ya jioni nzuri hii. Ni jioni ya baraka nyingi, utukumbuke katika jina la Yesu nimekushukuru, amen. Tunaweza tukakaa. Asante waimbaji, asante vijana wetu. Hawa ni na timu ya Mission Band, wanatusaidia sana tunapokwenda kule Zambia, kwa sababu wanajua lugha zote, tunajisikia baraka sana. Wanafanya vizuri, na ukija usiku utasikia hiyo ya Congolese, utasikia ya kule Zambia, Kiwemba wataimba, hawajapata tu nafasi hapa, ila usiku moto tawaka. Wanafanya vizuri, ni watoto wetu, nao ni watoto wetu, wanapiga mziki vizuri. Yule kijana yule anapiga bass guitar, baba yake ndio alipiga albamu ya Jojo Mwangaza, albamu ya kwanza na ya pili, si ndivyo bwana eh? Ameachia, amerithisha mtoto wake. Piga bass sio mchezo. Zile za nini zile? Nimeshasahau. Hiyo hiyo. Taimba jioni, si ndio? Bwana Yesu asifiwe. Usiku tuna ibada kubwa sana ya kumsifu Mungu na kumwabudu. Gombo la chuo, maombi, kuabudu, sifa ni mfululizo mpaka Yesu atokee. Na tunasema jioni, moto wa usiku ni moto kweli kweli. Kila mtu katika sehemu yake amejipanga. Nataka nikwambie, Yesu alishajipanga toka mwaka juzi. Alishajua kwamba kuna ratiba itatokea hapa. Huyu mwamba waliomuita mwamba, Wanyakyusa wanasema Lualabwe. Si ndivyo? Si ndivyo Simon Mwambeji? Lualabwe. Ngalamu ya juta ikipanda busiku, Mponjoli, Indondwa, nipa nyingine na sawa, Lutondwa. Nilipoenda kule kijijini niliwauliza nini maana ya kipanda usiku, walishindwa Wanyakyusa wa sasa, wale wa zamani wanaelewa. Nikafanya utafiti, kipanda usiku, nguzo ile ya moto ya wana wa Israeli wasafirisha. Mimi kwenye utafiti wangu ndivyo nilivyopata. Nikafanya utafiti, vijana wanaimba tu, wanaitwa nini ile mwamba, mnaimbaje? Lualabwe ni jiwe la dhahabu, mwamba wa dhahabu unaoweza kutoka hapa mpaka Tunduma, umesambaa chini. Ndio maana wale Wanyakyusa zamani wakamwita Lualabwe, haufanani na mwamba mwingine wote. Nataka nikwambie, Yesu ni mwamba, ni jabali. Ayayayaya, hebu nimlete kwenu mhubiri nisije nikaanza kuya ya. Namleta. Hii ndio shida wahubiri watangazaji. Lualabwe. Cheze mzee, wewe ulikaa Tukuyu, mengine ulikuwa unafahamu. Ngoja tuombe kwa ajili ya mtumishi wa Mungu hapa. Baba yetu Mungu wa kweli, mtumwa wako amesimama, amebeba ujumbe mzito kwa ajili ya siku za mwisho, kwa ajili ya uponyaji, kwa ajili ya afya za kiroho, kwa ajili ya afya za mwilini. Ameleta siri, amefundisha mambo mazito, na sisi tumekuelewa. Watu ambao wamekuelewa, Forest wamekuelewa, kule mtandaoni wamekusikia ya kwamba wewe ni Bwana. Kila eneo dunia imekusikia. Baba, tupo hapa, lakini tumefika Amerika, tuko kule Ulaya, tuko katika maeneo mpaka China, tuko mpaka Uarabuni. Jioni ya ajabu, ninaomba anga ikapasuke, tukakuone kama alivyokuona Stefano kupitia mtumishi wako. Mtie mafuta mengi mabichi, iwe jioni ya maajabu. Bwana, uje kwa tofauti tena leo. Leo Bwana kaongeze nguvu mpya, kaongeze mafuta mapya, kaongeze Bwana tukuone. Wako watu wana shida, wako wana matatizo, wako wana kiu, wanahitaji majibu yako. Majibu.
Kupitia mtu wako na mwombea kwa jina la Bwana majeshi, paka mafuta mengi mabichi, nasi tunatulia nikiamini na kuomba, amen.
Barikiwe sana mtumishi wa Mungu. Hebu mpigie Yesu makofi na vigelegele vya shangwe. Haleluya! Karabosekereburia. Nasikia niseme neno hili. Kuna watu wanatamani kuishi miaka mingi. Hakuna asiyetamani kuishi miaka mingi. Mungu akawa ananikumbusha ujumbe wa jana. Sasa Roho Mtakatifu akawa ananiambia waambie hivi. Hawa wanatamani kuishi miaka mingi, lakini lazima wafuate kanuni zangu. Kanuni za Mungu ni hizi. Lazima ukubali kusikiliza na kufuata anayoyataka. Nisikilize. Kuna wengi wanatamani waishi miaka mingi, lakini lazima ufuate kanuni. Jana nilizungumza kwa habari ya uponyaji. Kuna sababu tatu za sisi kuponywa. Sababu ya kwanza, ili tutumike. Ukisoma ile Mathayo sura 8 mstari wa 14 hadi 17, kuna sababu tatu za msingi. Mstari wa 14 hadi 15, baada ya mkwewe Petro kupona akawatumikia. Sasa Mungu ananiambia hivi, wewe unataka upone, uko tayari kutumika? Mungu haponyi kwa hasara, atakuponya ili utumike. Jina la Bwana libarikiwe. Haponyi hivi hivi. Wewe ukitaka kuishi miaka mingi, kubali kuokoka, alafu ingia kanisani, tumika kwa nguvu zako, tumika kwa mali zako, tumika kwa uweza wako na akili zako, utaishi miaka mingi. Sababu ya pili, mstari wa 16, ili wengine watakaposikia umepona figo, umepona magonjwa sugu, watakuja kwake. Hiyo ni sababu ya pili. Sababu ya tatu, ili ilitimia lile neno la Nabii Isaya akisema mwenyewe aliutoa udhaifu wetu na kuyachukua magonjwa yetu. Kusudi la tatu ni kutimiza unabii wa kazi ya Yesu. Hizo ni sababu za msingi. Ukisoma kwenye Biblia humu, wote walioponywa hawakukaa kitako, waliamua kutumika. Kwa hiyo weka nadhiri yako kwa Mungu kwamba Mungu ukiniponya nitakutumikia maisha yangu yote hapa duniani. Pigia Yesu makofi na vigelegele. Ikaraboshandara. Yesu yupo hapa. Yesu yuko hapa. Sasa nieleze kidogo kwa ufupi. Niliachia kipande kidogo siku ile, niliachia nini kilitokea baada ya kuzimia, kwa sababu ndio ujumbe wangu wa leo. Ujumbe wangu wa leo, kuna maisha baada ya kufa. Naomba ulielewe hilo. Yaani sio kwamba ukifa ndio basi umepotea. Kuna maisha yanaendelea. Sasa nini kilitokea baada ya kuingia ndani? Nikagonga mlango na hangaika na kunywa maji, alafu isitoshe naisikia ile sauti inasema, mimi ni Mungu wako, Mungu wa Ibrahimu, Mungu wa Isaka. Kwa nini George hutaki kutubu dhambi ukanitumikia? Huwezi kuzuia mauti. Ikifika siku ya kuondoka hakuna mjadala. Kuondoka utaondoka tu. Sasa nisikilize. Baada ya pale nikajikuta au nilijikuta ninaanguka, nguvu zimepotea, nikapoteza uzima. Yaani nikapotea. Nikawa pumzi imekata, joto limekata. Wale vijana wenzangu wanaogopa kunichukua kunipeleka hospitali, na Yesu aliwafunga makusudi. Sasa aje kijana mmoja mwinjilisti haraka mmoja, ili mfano lile tukio nilieleze kwa ufasaha. Kijana mmoja kimbia haraka, kijana wa kiume. Amna kijana, njoo haraka mmoja. Haya, kimbia haraka uone jinsi unavyojivua na utakavyoondoka. Mimi nakuonyesha siku utakapoondoka unaenda sehemu inategemea ulivyoishi. Sisi tuko pande mbili. Kuna George huyu wa rohoni. Sogea mbele, sogea kwa sema. Kaa nyuma yangu, kaa nyuma. Yaani wewe ulipoumbwa kuna George huyu Huyu huku wa udongo, kuna yule wa mbinguni. Nilieleza siku ya kwanza. Jamani, mnanielewa? Sasa wakati wa kufa ninakueleza aliyonitokea na Biblia inavyosema. Ukisoma Wakorinto wa kwanza sura ya 15 44 hadi 47, Paulo anafafanua sisi ni nani, kwamba mwanadamu wa kwanza ametoka kwenye ardhi, wa pili ametoka mbinguni. Sisi asili yetu jamaa wapi? Ni mbinguni. Alipotaka kutuleta hapa ilibidi atengeneze ni udongo, nirudie tena. Alafu yule wa mbinguni sasa, yule George wa mbinguni akaja akaingia humu, George kamili na macho na ufahamu, ndio akaanza kutembea. Sasa baada ya anguko, yule George wa ndani alikufa pale pale, alafu na magonjwa, alafu baada hapo akahesabiwa miaka. Ilikuwa sisi tusife, sisi tuliwekwa hapa tukae milele. Baada ya anguko ndio Adamu alikufa na miaka 930, ukisoma Mwanzo 5:5. Jamani, mnanielewa? Sasa kinachotokea, nafupisha kidogo ili unielewe. Sasa baada pale nilipoanguka nikajiona sasa yule George wa ndani anajivua alivyo, nikajivua kutoka kwenye huku ndani. Maana wakati wa kufa lazima yule mtu wa ndani wa rohoni aliyotoka mbinguni anatoka mzima mzima na miguu na mikono. Nikajivua, nikajivua, nikakaa pembeni, kwa sababu nilikuwa nimeanguka. Sasa siwezi kumchafua mtumishi wa Mungu, amevaa vizuri huyu. Unaona, nilikuwa nimelala pale chini. Sasa sauti inanijia, unajiona itakavyokuwa. Nimesimama hapa, Yesu ananionyesha, ananiambia unajiona pale. Ndani ya sekunde chache huu mwili wangu ulioza na funza zikaanza kutoka. Jamani, mnanielewa? Naona hapa mimi mwenyewe, anaambia huo mwili unaohangaikia, huo mwili unaofanyisha dhambi, angalia matokeo yake, hauna muda mrefu huo mwili. Yaani hata mwili uulishe, uuveshe, ufanye vyovyote, ukufanyie chochote, huu mwili huo udongo hauna thamani. Na hata wachawi wanapokuja kuchukua mtu hawachukui ili udongo, halina thamani ili wanachukua yule mtu wa ndani, ile nafsi. Na ndio maana Yesu akasema katika Mathayo 16:26, maana atafaidiwa nini mtu akiupata ulimwengu wote apoteze nafsi yake? Anaposema nafsi yake ni mtu wa kiroho wa ndani. Karabosekerebo. Ina maana huyo mtu wa ndani ni roho ya Mungu, ana ufahamu, ana akili. Huyo mtu wa ndani ana macho, ana ufahamu, alafu hafi, anaishi milele. Na wachawi hawana haja la ganda. Hata wanapokuita umelala ndani, kama huna Yesu, huna nguvu za Mungu, anakuita. Kama ni mimi sina Yesu, anakuambia, anakuita George, njoo, unajivua tu cha. Ukifika mahali kama ni shambani kwenye mikahawa au migomba, anakulimisha kula nyumbani umelala, chwa lima, na huku unachapa viboko, lima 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 lima, anakubebesha mizigo, unabeba mizigo kama mizigo ya nyama sijui nini, anakubebesha. Au ukifika mahali haya kula sasa, unajikuta kwenye ndoto humo unakula. Wengine unakuta unakula chakula, unaona wali, wewe huoni wali, lakini wanakulisha mavyakula kichawi. Na ndio maana kuna wengi wamefungwa na nguvu za giza, wamepandikizwa magonjwa, wanajikuta wanakula vyakula kama ni hali ya kawaida. Ni halisi, ile nafsi inafanyishwa kazi. Ndio maana wengine wamefungwa vizazi, wengine wamefungwa, wamepandikizwa magonjwa. Kwa hiyo ikifika saa 6 wamechukuliwa, saa 10 wanakurudisha. Chop! Jamani, tumbo linaniuma, jamani, mwili unaniuma. Kumbe walikuchukua kwa sababu huna Yesu na huna nguvu za Yesu. Sasa nini kilichotokea baada ya pale? Nimekaa hapa, ambia, unaona ndivyo itakavyokuwa. Kwa nini hutaki kutubu dhambi? Sasa baada ya pale nikajiona nimerudishwa kwenye mwili wa kawaida. Pap, nikaingia. Sasa nikashangaa watu wawili wamesimama huku, wawili miguuni, wawili mikono, wawili kichwani.
Alafu mita kama 50 kama pale kwenye geti, wale watu wamechimba, wengine nawaona kabisa. Yaani ina maana kuna msemo ule wa Waswahili wanasema maiti inasikia ile inashindwa kujibu, ni kweli. Unanielewa? Mtu wa ndani wa kiroho anaona kila kitu. Yaani wewe ukifa, nataka nikwambie sio mwisho, unaenda sehemu moja wapo kati ya hizi mbili. Unaenda paradiso kwenye mangojeo ya watu waliotubu na kuishi maisha matakatifu, au unaenda kuzimu kwenye mangojeo ya watenda dhambi. Hata waliokufa bila Yesu, bila maisha matakatifu, wako kuzimu hivi hivi, mchaka mchaka. Huko kuzimu ni mchaka mchaka. Leo lazima utanyamaza, maana hii lazima iingie vizuri. Alafu hata kama ukifa sitakuwa na deni na wewe kama hujaokoka. Na hata kama unatenda dhambi, ukikatika sasa hivi tu, Biblia inazungumza katika Waebrania 9:27, mtu akifa mara moja, breki moja kwa moja kwa baba yake. Ukifa bila kutubu, bila kuokoka, breki huku kuzimu. Yaani hakuna mjadala. Na ndio maana muda wote lazima uishi maisha matakatifu. Piga Yesu makofi hapo. Nenda bwana, kama nitakuta inakuita. Sasa kilichotokea baada ya kule, sasa niko peke yangu, najikuta kwenye chumba kimoja kama lifti. Wale waliopanda kwenye ghorofa kuna chumba kinampeleka mtu juu na chini. Sasa niko kwenye kile chumba peke yangu. Ina maana siku ya kufa unaenda peke yako, hakuna mke wako wala mume wako. Swala la kufa ni la mtu binafsi. Niingie kwenye maandiko alafu tuendelee na shuhuda. Kuna maisha baada ya kufa. Mwambie jirani yako kuna maisha baada ya kufa. Sasa wengine nikizungumza kufa wanaogopa kweli. Usiogope. Yaani kuna ponyaji zile nne, nitakuelezea ponyaji ya mwisho ambayo hiyo ukipokea kule mbinguni kuna raha sana. Kule mbinguni kuna furaha sana. Kule mbinguni kuna raha sana. Utasema nani alienda? Tunasoma maandiko, lakini na wengine Bwana ametuonyesha kwa sehemu tukaona katika ulimwengu wa roho habari za mbinguni. Sikuelezi nadharia na kueleza kweli. Kule mbinguni tumeandaliwa kwa ajili yetu na muda sio mfupi. Kwa hiyo mtu akitubu dhambi akiokoka hapotei, anaishi milele, maisha ya starehe, maisha ya raha. Zaburi 90 mstari wa 10, Ayubu 14 mstari wa kwanza na Yohana 11 mstari wa 25. Maandiko matatu hayo. Siku za miaka yetu ni miaka 70, na kama tuna nguvu miaka 80. Ayubu 14 mstari wa kwanza. Mwanadamu aliyezaliwa na mwanamke siku zake za kuishi si nyingi, naye hujaa taabu. Yohana 11:25 anasema Yesu akawaambia, mimi ndimi huo ufufuo na uzima, yeye aniaminie mimi ajapokufa atakuwa anaishi. Mimi ndimi huo ufufuo. Nieleze kidogo. Bwana alitukusudia tuishi milele. Baada ya anguko maisha yakakatizwa, na Adamu alikufa na miaka 930. Na tunasoma Biblia, mwanadamu pekee aliyeishi miaka mingi kwenye Biblia, ukisoma Mwanzo 5:27 inamzungumzia Metusela, ndio kiumbe pekee, mwanadamu pekee aliyeishi miaka mingi, wengine wote wamepungua. Huyu alipendelewa na Mungu. Lakini hatukuumbiwa kuhesabiwa miaka. Sisi ilikuwa tuishi milele duniani bila dhambi, bila tabu, bila magonjwa, bila shida. Baada ya kosa la baba yetu Adamu, ndio miaka ikahesabiwa, miaka ikapungua. Yaredi aliishi miaka 962. Ukisoma Mwanzo 5:20. Sasa ukisoma hapo watu wengi waliishi, lakini tunamsoma Nuhu mwenye haki. Unajua jinsi unavyoishi maisha matakatifu ndio unaongezewa siku. Mungu hawezi kukuacha duniani ukiwa humzalii matunda. Kama hutaki kutubu utakatwa tu. Kama hutaki kutubu utaondoka tu. Sikilizeni, mtaji wa kuishi duniani miaka mingi ni kuishi maisha matakatifu, na huwezi kuishi maisha matakatifu bila Yesu ukajazwa Roho Mtakatifu. Karabosekireo. Wengi Wanasema ni Wakristo lakini hawaishi maisha ya Ukristo. Wanatenda dhambi, wanakunywa, wanalewa, wanafanya zinaa. Kwa nini wasikatwe? Kwa hiyo ukitaka kuishi miaka mingi, kubali kutubu leo na kuishi maisha matakatifu. Swala sio Ukristo, ni kutubu dhambi na kuokoka. Kama ni Wakristo ni wengi, shida hawataki kutubu dhambi na kuokoka. Na kushauri jioni ya leo uokoke kweli kweli. Tikisa jirani yako, mwambie okoka kweli kweli mpendwa. Mwambie mbona uchangamke, hao ndio wale wale. Tikisa tikisa, mwambie mpendwa okoka kweli kweli. Sasa maandiko anasema wazi, Nuhu alipata kibali, aliishi miaka 950, ukisoma ile Mwanzo 9 kama 25 hivi. Sasa ukisoma vizuri habari za Ibrahimu ambaye tunamfuata baba wa imani, ile Mwanzo 25 mstari wa kuanzia 9 pale ukiendelea. Sasa ilipungua kutoka milele 969, 962, 950, 930 Adamu, ikapungua mpaka Ibrahimu aliishi miaka 175 akafa. Sasa mtunga Zaburi anatoa wastani, anatathmini wastani wa maisha ya mtu, yaani imepungua milele miaka 400 900 mia ngapi? Sasa anatathmini, anasema miaka ya kuishi kwetu ni miaka 70, kama tuna nguvu 80. Na Ayubu naye anasema mwanadamu aliyezaliwa na mwanamke siku zake sio nyingi, tena zimejaa taabu. Hapa sio pa kuringia hapa. Mwambie jirani yako sio pa kuringia hapa. Hapa tumekaa kwa muda. Hapa tumekaa kwa muda. Kilichotokea nini? Nimekaa kwa peke yangu kwenye chombo kile. Kile kilifti kile. Naona hivi, ina maana ukifa unasafiri, unaenda mahali pazuri au patabu, utajiona hivyo hivyo mwenyewe. Yaani ukikatika kama unataka kutubu hapa, utayaona haya. Atasema hakukwambia yule mhubiri kutoka Mtwara, kwa nini ukukubali kutubu? Usiondoke leo bila kutubu, usiende jehanamu, usiende kuzimu. Ukikatika sasa hivi, unatoka hapo na Kongo, au umefika nyumbani umelala umekufa, au unauma ghafla, haya mahubiri yatakuwa ni ushahidi. Kwa nini yawe ushahidi kwa kwenda kuzimu? Kwa nini uende motoni? Haya mahubiri yatakuja kwako. Yule mhubiri nilimtuma kukueleza siku sio nyingi. Kwa nini ulishupaza siku? Leo usiondoke bila kuokoka. Mnyoshe jirani yako, leo ni leo, ni kuokoka leo. Hivyo katika tukaanza kwenda chini huku juu huku. Kwanza kabla hapo nimeenda mbele nifupi, nimekumbushwa na Roho Mtakatifu. Walivyonibeba wale watu wawili wakati huku wananipepea, huku duniani wananipepea, wanasema amekufa bwana. Na wasikia amekufa, tutafanyeje? Maana tuonekane sisi tumemuua, tumempeleka kwenye pombe, pombe zimemzidia, sasa tutafanyeje? Wanajadiliana, mimi nawasikia. Joto hakuna, pumzi hakuna, mwili wakigishika baridi. Yesu kazima kila kitu. Unajua Yesu huwa anawezaga kuzima mwili, huwa anauzima huo ni ulingia lingia, anazima zima. Yaani wakati wa kuondoka anazima masikio, anazima macho, anazima, hata madaktari wakipima wanakuta kimya. Mwili wako sio wa kuuringia. Mwili usikupeleke motoni. Karabosa karaba. Mwili usikupeleke motoni. Mwili usikuvute kwenye tamaa. Ili ushinde dhambi ni lazima Yesu aingie akujaze nguvu za Roho Mtakatifu. Karamose kerebo. Mwili usikupeleke motoni. Mwili usio kuringia, dakika chache niliona unaoza tu. Kilichotokea na wasikia. Sasa tusimpeleke, tuendelee kumpepea. Naona kabisa, naona kwenye ulimwengu wa roho, mimi naona wanamwagia maji, lakini mimi mwenyewe nasafiri. Huku liko ganda tu. Yaani wakati wa kuondoka mwili wanaondoka. Nikaanza kwenda chini na kile chombo. Napandaga mandege ya masaa marefu, lakini ile mwendo hatari. Kama jeti si jeti. Tunaenda chini huku. Tumeenda cha giza giza tunaona, baadaye nikaanza kuona mwanga. Kwenda chini nakuta baadaye udongo naona mwekundu mwekundu. Alafu nakuta kama nchi kabisa, lakini haina miti. Vumbi tupu jekundu. Sasa kile chombo kilipofika hivi naona kimetokeza.
Kwa mbali mbali sana nikaona kuna shimo kubwa, alafu na moto ule wa rangi saba, ule kama upindo wa mvua. Ule moto ulikuwa unaimba, unalia, unapanda juu na watu nawaona, wazungu weupe, watu weusi wanapanda, wanalia kwenye lile shimo, unaliona kabisa ule moto unapanda na watu, na kile chombo sasa kinakwenda kule. Huku duniani wanapepea, jamaa ameshaondoka, duniani watakuwa nalia ejo. Na huku mnajua kuomboleza ejo amwile, hata walie, hata waombe, waje masikofu, waje wachungaji, waje mashehe, waje mapadi, waomboleze. Hakuna nafasi, nafasi ni sasa. Karabosi, hakuna nafasi, hata waombe. Hukumu tu, kama hukutubu, hukutengeneza, unakwenda mahali panapokufaa. Na hukumu hii haiangalii mfalme, haiangalii nani, haiangalii askofu. Hata kama ni askofu, ulitenda dhambi, ni kwenye moto. Hatuendi mbinguni kwa title, hatuendi mbinguni kwa kuhubiri. Tutakwenda mbinguni kwa utakatifu, na utakatifu unakuja na Yesu akiingia. Kanamosa karabaketi. Mwambie jirani yako, hii ndio injili ya siku za mwisho. Inawezekana hujasikia hii. Yesu ameniagiza niwaambie ili mtu ahukumiwe kwa halali. Sasa usihukumiwe. Tukaanza kwenda, watu wanalia, naona wanalia wengi, ni umati wa watu. Moto ule unaimba kama unaimba, yaani siwezi kueleza lugha ya kawaida ya binadamu. Sasa nakiona kile chombo kinakwenda kule kwenye lile shimo. Tulipofika karibu na shimo lile, nilianza kuita huku, baba nakufa. Chombo kikiligota hapa kabla kijatumbukia. Mchezo wewe. Usipotubu utayaona. Yaani mimi hapa ni shahidi nathibitisha, lakini usiondoke bila kutubu na kuokoka leo. Kama unachanganya changanya, achana na kuchanganya changanya. Wokovu ni halisi kana Mose kiribu. Okoka kweli kweli. Tikisa jirani kumwambia okoka kweli kweli, acha usanii bwana. Huo ni mdanganya, mdanganya mchungaji. Huku nakwenda, huku na acha hiyo, nenda straight. Nyosha njia. Tulipofika, baba nakufa, chombo kiligota hapa. Cha ajabu, Yesu Bwana wa ajabu. Moto ulikuwa uniunguze. Sauti ile ile ikanijia, George Musa, unaona nini? Nikamwambia naona kuna shimo, ndani yake kuna nini? Kuna moto. Akaniambia usipotubu, unajua George, jehanamu ya moto inakukabili. Kwa nini hutaki kutubu ukanitumikia? Sio kusali, kutubu na kuacha dhambi. Mwambie kuacha dhambi. Maana kusali watu wanasali, lakini hawatubu, hawakubali kuokoka. Naambia hiyo. Unajua inakukabili jehanamu ya moto. Alipomaliza vile, kile chombo kilifyatuka kilitumbukia kule. Siwezi kueleza kwa namna ya kibinadamu, ni sekunde chache. Mateso, yani sina lugha ya kuzungumza. Siwezi kuzungumza. Sasa wakati niko kwenye mateso makali, baadaye kile chombo kilitolewa kule ghafla. Ndio mimi kurudi duniani, nataka kukimbia, wakanishika. Huwezi kukwepa mauti. Dawa ya kukwepa ipo hapa, ni kutubu na kuokoka. Achana na mambo mengine, tubu uokoke kweli kweli. Tuna muda mfupi. Tunga Zaburi anasema miaka kuishi kwetu ni miaka 70. Hebu piga kama una miaka 40. Umebakiza mingapi? Mwambie mwenzako una miaka mingapi, mnyoshee mkono. Mwenzangu una miaka mingapi? Mpige hata kama anaogopa. Mwambie una miaka mingapi? Sasa toa kwenye 70. Umebakiza mingapi?
Lazima utathmini unapoishi hapo, usiishi kama kuku anayekula hajui anakokwenda. Ishi kama mtu mwanadamu aliyeumba anayetathmini Bwana. Usiwe kama kuku unakula huoni mbele. Miaka yako imebakia mingapi? Utafika hiyo 70, 80? Wangapi amevunwa? Sio pa kuringia hapa. Tunapofanya kazi hapa tunakuwa wajanja. Tunaishi kwa uwiano. Tunapoishi hapa tunaishi kwa uwiano, kwa tahadhari. Unatembea, unafanya kazi ya Mungu, unafanya vitu vyako. Unajenga nyumba mbili, unajenga kwa Mungu makanisa. Ndio maana sisi na mke wangu tumeweka agano kwa pesa yetu mifukoni. Tunapanda makanisa, tunajenga majengo, tunategemeza wachungaji nchi mbalimbali. Kwa sababu tunajua hapa hatuna mji udumu, tunatengeneza kule. Sisemi kwamba hatutengenezi maisha yetu. Tuna balance. Mwambie jirani yako balance, weka uwiano. Wengine ukipata tu wanashiba tu, unakula tu, unakula tu, unakula tu, unakula tu. Unakuta mwingine anajenga nyumba zaidi ya 20, 30. Hapo akifa watu wanagombania. Mbinguni hamna kitu. Wewe hizo nyumba utaziacha. Pesa utaziacha. Unazokatalia kufanya kazi ya Mungu, watagombania ndugu zako. Wekeza kwenye ufalme. Walikuwepo mangapi mabilioni ameacha hela hapo? Alafu mtu anakuwa mchoyo mpaka naye mwenyewe anajinyima. Kuna watu wachoyo balaa hatari. Kula kwenye hali, kuvaa havai. Yaani kutembea gari anaona anasa. Hela zimekaa benki za uzeeni, za uzeeni utajua utafika wewe. Muulize utafika huko. Lazima ubalance. Acha hizo pesa atagombania ndugu zako. Hata hao watoto wakati mwingine unawekea, usipoelimisha, unakuta wanatumia ovyo tu, hawajui gharama na thamani. Ndio maana tunapoishi hapa tunaishi kwa akili. Unajua haya maisha yetu hapa Mungu ametupa duniani tufurahie. Kula na kunywa ni zawadi ya Mungu. Mwambie jirani yako usijitese hapa duniani. Kama mwambie kama kupochoa pochoa sawa sawa. Haleluya! Kula usijitese. Soma Mhubiri 5:19. Mungu alikuwa anamwambia Suleiman, kati ya watu ambao walikuwa matajiri walikuwa sio wachoyo wachoyo, watu ambao wanatoa. Yaani ukihesabu Suleiman chakula alichokuwa anakula kwa siku, soma Wafalme wa Kwanza sura ya 4 pale utaona vyakula vya Suleiman. Alikuwa ni tajiri lakini alikuwa anamcha Mungu. Ibrahim alikuwa ni tajiri, alikuwa anamcha Mungu. Sio kwamba kuokoka Mungu atakuacha. Mungu anakufungua fahamu. Ibrahimu alikuwa ni mfugaji ana ranchi. Ibrahimu alikuwa ni mchimbaji wa madini. Sikilizeni, kuokoka sio kwamba uwe fukara. Mungu ameweka mpango, lakini Ibrahimu hakuwa mchoyo. Ibrahimu alikuwa anatoa sana, alikuwa anafanya kazi ya Mungu. Sulemani ndio sisemi. Sasa wewe kana hela zako hizo, nitakueleza mwishoni mwa mkutano nini kitakachotokea. Si tukiondoka na hela zako utazimwaga mwenyewe, utatupa mwenyewe. Mungu ametoa kula na kunywa, sijui kwa nini linakuja hili. Mhubiri 5:19 anasema kwa habari ya karama ya Mungu. Mungu amewapa wanadamu kula na kunywa. Mungu amempa mtu uwezo wa mali na ukwasi, utajiri. Ukisoma mstari inasema ili mtu asikumbuke siku zake za kuishi. Sasa haya Mungu ameyatoa. Sasa wewe unajinyima kwa Mungu, unamnyima. Kwa nini usiondoke duniani? Kwa nini usife? Wewe una faida gani kwa Mungu? Kutoa hutoi, hela zimejaa, kula huli, kuvaa huvai, kuendesha uendeshe. Kwa nini usitoke duniani? Ukiondoka toto wanatafuta kadi za benki, leta kadi hizo. Hati ziko wapi? Na watoto kama hukujua thamani wake, hukueleza, wanaweza kugombania mali, wanauza, wanaingia mitini, ndio wao unakuta wanaoa wanawake, Wanavuta bangi, wanatumia mali kwa ajili ya ajabu ajabu. Kwa sababu nini? Hukuweka msingi. Na ndio maana lazima kama mzazi uweke msingi, wazoeshe watoto wako kumtumikia Mungu, kutoa kwa Mungu, wajue vitu vimepatikana kwa Mungu. Hata utakapoondoka watakumbuka Mungu wa baba yao, Mungu wa mama yao. Maisha yetu ni mafupi. Sasa nilipotolewa kule, ghafla nikakimbia. Sasa wakanishika wale ndugu zangu, wakaniambia, George, amefufuka. Wakaanza, nilivyotoka tu nilivyozinduka, amefufuka, amefufuka. Yesu alinirudisha. Sasa nimekaa pale, George kulikoni? Nikafungwa mdomo. Anaambia usiwaambie. Yaani nimefungwa, nikijaribu kusema wapi nimefungwa na Yesu. Nikawa napumzishwa dakika moja. Ilikuwa dakika 15. Nikarudia tena. Nikarudia mara tatu. Dakika 45. Baada ya pale nimekaa. Sasa nilikuwa na taulo, ikabidi nitishe suruali yangu nikavaa na shati. Nimekaa pale. Ghafla nikaona hii mbingu inafunguka. Yaani hii unavyoiona hii. Taa kama milango ya gala, kama hii milango ya kuslide hii ya mageti inafunga tu taa. Nikaona ghafla huku kuna mji, kumbe huku kuna mji huku. Biblia hii inavyoandika mji mbinguni, nchi kabisa, nchi. Sasa watu wanaimba, naona watu weupe na mabao wengine wanaimba muziki, alafu nasikia raha. Yaani hivyo kwa naona, nikasema sitaki kwenda huku, nataka huku. Nikasema kumbe huku kuna mji, nataka kwenda huku, sitaki tena kwenda huku. Ghafla wakati nashangaa, ulitokea msalaba mkubwa. Ule msalaba ulitembea, mtu mmoja ameangikwa msalabani, ana taji ya miba. Lakini kwa sababu ya mwanga kama wajua hivi, nikawa nashindwa kuangalia. Ananiambia tazama juu George. Sasa wakati natazama, ule msalaba ukaja mpaka karibu na pale nilipokaa. Inaniuliza sauti ile, George, huyo ni nani? Nikajikuta nasema ni Yesu. Angalia, amekufa kwa ajili yako George. Damu yake imewekwa kwa ajili yako George. Kwa nini hutaki kutubu ukamtumikia? Sasa George, nitakuuliza siku ya mwisho kile nilichokuambia. Kuanzia sasa umtangaze yeye, umuhubiri yeye. Wako watakao kusikiliza, wako watakao kupuuza, lakini utajiokoa roho yako. Mimi ninarudi, kaseme kweli, waache dhambi wanadamu, watubu dhambi wanadamu, nenda duniani, nataka hiyo kazi uwache. Afu utaniambia nini wewe? Wito wa Mungu ni mkuu kuliko chochote duniani. Kuokoka kuna thamani kuliko mali za dunia. Wewe unang'ang'ania mali, muda mfupi tu unaziacha hizo. Wangapi walikuwa na majumba hapa Mbeya jamani? Mbona ameacha? Sisemi usijenge, nielewe vizuri. Ubalansi, weka uwiano. Acheni uchoyo, toweni mali zenu kwa ajili ya ufalme. Dunia hii inaenda kupigwa hii. Tumikeni kwa Mungu. Mali mtaziacha, majumba mtayaacha, pesa mtaziacha. Dawa yake ni kutubu dhambi. Ndio maana Yesu akasema, napomalizia, mtu aniaminie mimi ajapokufa atakuwa anaishi. Yaani hata kama utaondoka leo, hata utaondoka kesho kutwa, yaani nani niwaambie, una uhakika. Mimi hapa nina uhakika, ninajua ninachokifanya. Labda nikumalizie kwa ushuhuda huu. Wengine hawaelewi kwa nini niache uaskofu. Niliahirisha mikutano 6. Hii naizungumzaga sana. Sasa tendo lile likamchukiza Mungu. Mungu akakasirika mno. Unajua usipofanya kazi uliyoitiwa, kama Mungu amekuokoa na kama uko hapa, lile alilokutuma Mungu hulifanyi kisawasawa, utasababisha kuondoka. Kuna magonjwa mengine yanakuja kwa sababu ya uzembe.
Shetani. Wengine wamepigwa na Mungu. Sikiliza, usipokubali kutumika utapigwa na Mungu. Kama mimi nilipigwa askofu, we nani? Kwa kutokwenda kuvuna roho. Ukiokoka fanya kazi kama unaondoka kesho. Hudhuria kanisani, toa, tumika, fanya kazi ya Mungu, ishi maisha matakatifu. Nilipozembea kwa sababu ya mambo ya utawala, ikabidi sasa tendo lile Mungu akachukizwa sana. Nikapigwa ugonjwa wa kutapika na kuharisha damu. Kaenda hospitali wakipima madaktari hawaoni chochote. Lakini mimi nasikia mauti. Ndio maana nawaambia jamani, kama umeokoka kaa vizuri na Mungu. Mwambie jirani yako kaa vizuri. Usitegee kazi ya Mungu. Namalizia. Jamani, mimi napewa naambiwa niseme haya. Kuna roho zinaponywa hapa. Kuna watu wanaponywa juu ya ujumbe huu. Sasa lile tendo la kuahirisha mikutano sita, mialiko nilipata sita nikaahirisha. Kumbe katika mbingu, kule mbinguni, Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu walichukizwa. Wakasema huyu tulimwagiza. Maana mimi nimeitwa, nilipoitwa niitwa kwa niwe mhubiri na mpanda makanisa. Yaani kazi ya utume kupanda makanisa. Yaani aliponiita mimi nimeanza kupanda makanisa nikiwa mshirika. Kama mchungaji wenu hapa ameanza kazi akiwa mwana CS. Huyu ndio aliyenitambulisha mimi Mbeya. Hii kwaya niliyesema inaitwa ni kwaya yangu hii. Praise Choir. Tumezunguka naye sana Ipinda huko. Nimezunguka sana huko Mbeya wakati niko Bible College. Huyu bwana ndiye aliyenitambulisha mimi Mbeya. Huyu ana roho ya ubaba. Amelea watu wengi. Ukishindwa kukaa kwa huyu basi uwezekani. Wakati ukiwa Bible College, pamoja ni mwanafunzi mwenzangu, lakini akaniunganisha na wachungaji wengi. Kwa hiyo nimezunguka muda mwingi, hata wa masomo nilikuwa sisomi. Lakini Mungu alichokuwa anafanya, max nilikuwa napata nzuri sana. Nikitoka huko nisijasoma wiki mbili, narudi nafanya vizuri. Nimezunguka Mbeya hii sana. Kwa hiyo kilichotokea, nikairisha mikutano. Sasa Mungu alichukizwa, nikapigwa ugonjwa. Nikaenda nikaficha kwa siri mke wangu nisimwambie. Naenda hospitali kupima aone ugonjwa. Nikipima aone ugonjwa. Nikaenda pia. Siku hiyo natapika chooni, anasikia natapika, kuangalia damu. Baba unaumwa? Kaambia bwana naumwa, nikuficha tu. Lakini naona kama mauti mauti, sijielewi. Alafu network nikinyanyua antena sipati connection. Unajua usipopata connection network ujue hapo ni tatizo mpendwa. Kama unaumwa alafu unaona wewe huoni mwelekeo, ni tatizo hilo. Nikajichunguza, maana usikimbilie toka shetani, jichunguza mwenyewe. Mwambie mpendwa, jichunguze. Nikajihoji wapi mafungu ya 10 natoa. Nikasema Bwana Yesu. Nikamwambia mke wangu niweke mikono. Akaweka mkono. Alipoweka mkono hivi, nasikia sauti. Mbona umeacha kazi yangu? Nilikutuma uvune roho. Mikutano 6 umeahirisha, ni roho ngapi zingekuja kwangu zimepotea? Nikaanza kutoa hoja na mimi, Baba umeniweka kwenye kazi hii, sasa nitafanyeje? Na aliniambia andaa viongozi, wewe utaachia. Sasa unajua tia juu huku ukiwa askofu raha, heshima, magari, ofisi, marupurupu, na ndio mpaka wengine wanajaribiwa. Sasa nilisahau hiyo kitu. Unajua tunapokula, tunapopata magari, tunapojenga nyumba nzuri, tunafanya kila kitu, tunajisahau kumtumikia Mungu aliyetuita. Ndio maana ukisoma ile Kumbukumbu la Torati sura ya 8 mstari wa 11 hadi 20 na kitu pale, Mungu anawaambia wana wa Israeli, jihadhari utakapokuwa umekula na kushiba na kujenga nyumba nzuri na kukaa ndani yake, usije ukamsahau Bwana Mungu wako aliyekupa nguvu ya kupata utajiri. Tunafika mahali tunasahau. Namalizia kilichotokea baadaye, anaambia ndio maana nimekupiga na ni mauti, na ndio maana huoni mawasiliano, ina maana umenikosea.
Sasa ukikosa mawasiliano mbinguni kupo hapo. Ikabidi nitubu. Sikutubu, sikuona aibu. Hata kama ni askofu unakosea, lazima utubu. Hata kama ni kiongozi wa dini mkubwa, lazima utubu ili kusawazisha njia yako ya kwenda mbinguni. Hatuendi mbinguni kwa title ya askofu, hatuendi mbinguni kwa title ya mhubiri, tunaenda mbinguni kwa utakatifu peke yake. Rakasekebo kana mosekerebo. Hatuendi mbinguni kwa vyeo, tunaenda mbinguni kwa toba, maisha matakatifu na kumpendeza Yesu peke yake tunamsubiri. Sikujali. Sema Yesu nisamehe. Yesu nisamehe. Nikatubu. Ndio maana kazania toba. Naelewa toba ilivyo na nguvu. Ukitubu Mungu anakurehemu, anakusamehe, anakuongezea muda wa kuishi. Nikatubu nikamwambia Yesu, sitarudia tena. Nitakubali. Sasa ile damu ikakatika. Magonjwa mengine sio ya kukuombea wewe, ni kutengeneza tu. Kilichotokea sasa ile ile naambiwa resign, yani andika barua. Kaandika barua ndefu, baadaye nikapeleka makao makuu siku ile kwenye email nilipata, wakatuma kamati ya utendaji kunihoji. Walinihoji sana. Niambia George, mbona Lazaro alikuwa mhubiri na askofu na kulola pia? Nikaambia sikiliza, huu wito ni wa kwangu mimi mwenyewe na Mungu. Sasa basi, na uongozi wetu na hekima. Askofu mkuu na kamati yake alivyonikalisha, akasema basi tunakuachia na wito wako. Kwa hiyo siku ile baada ya wiki mbili naandikiwa barua, napigiwa simu na askofu mmoja Mozambiki. Ameandaa mikutano ya mwezi mzima, majimbo matano, mikoa mitano. Nilikaa Mozambiki mwezi mzima. Nikiwa kule nikaenda South Africa mwezi mzima. Nikiwa kule Assembly, nikaenda Assemblies of God Burundi mwezi mzima. Sasa tangu 2016 kukaa kwetu mimi na mke wangu nyumbani ni wiki moja, wiki mbili. Kwani mimi sipendi kula raha nyumbani na watoto wangu? Unajua nilichoambiwa? Nitakuambia kesho na kesho kutwa nini Mungu anaenda kuifanya dunia. Sasa jioni ya leo naomba tathmini maisha yako. Kama umekosea utubu hapa, tengeneza hapa. Kama uishi maisha matakatifu, anza upya na Yesu. Usione aibu kunyosha mkono kutengeneza na Yesu. Hatuendi mbinguni kwa kuonekana tunaimba tunafanya nini au kuhubiri, kama tunaenda mbinguni na maisha safi. Na maisha safi hayaji bila Yesu kuingia akutie nguvu ya kuishi maisha matakatifu. Simama juu, praise wakati anakuja. Simama juu. Praise, njoo hapa tuimbe.